Mtu mzima Ibraah alizaliwa siku ya tarehe 3 Julai mwaka 1998 mpaka this time around ana umri wa miaka 23, na kwa majina ambayo alipatiwa na wazazi wake baada ya yeye kuzaliwa aliitwa Ibrahimu Abdalla na Mpunga, na amezaliwa kule Mtwara, kusini mwa Tanzania. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma ya mtu mzima Ibraah ambayo inafahamika kama Jipinde inazidi kufanya vyema katika mitandao ya kijamii. Kuna story ambazo inabidi nikupigia, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kabla hatujaweza kwenda mbali, ngoma ya Ibraah ambayo imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube, imepata viewers 1,700,000, imemaliza siku mbili katika mtandao huo, ikiwa imekaa namba 2 on trending for music hapa nchini Tanzania, na imepata likes 32 na dislike 1300, ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibraah, ambayo ina subscribers 369,000. Kama nilivyokuambia, mtu mzima Ibraah kwamba alizaliwa Julai, ilikuwa ni mwaka 1998 na ilikuwa ni Julai 3. Kikubwa ambacho bado ukifahamu ni kwamba kwa majina halisi mtu mzima Ibraah anafahamika kama Ibrahim Abdalla na Mpunga, ndo majina ambayo walimpatia wazazi wake, lakini yeye alivyoanza kutafuta ugali alianza kujiita Ibraah TZ, na rasmi mwaka 2020 akasainiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide, akiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994, ameshafanikiwa kutoa ngoma kadhaa. Ngoma yake ya kwanza ambayo alitoa 2020 ilikuwa ni Nimekubali, ngoma ya pili ikawa ni Sawa, ngoma ya tatu ikawa Magufuli, ngoma ya nne ikawa ni Nani ambayo ilipatikana kwenye mini album au wengi wanapenda kuziita EP, extended playlist, ambayo ilikuwa na jumla ya nyimbo 5 ambayo ilifahamika kama Steps. Steps ilikuwa na ngoma ambayo inafahamika kama Nani, aliifanya mwenyewe Ibraah, lakini Wandoto ni ngoma ambayo alifanya yeye mwenyewe, lakini ilikuwepo One Night Stand ambayo alifanya na mtu mzima Harmonize, Hamonenga Jeshi Tembo. Ilikuwepo Wao ambayo alifanya mtu mzima Joeboy all the way from Nigeria, lakini hivyo hivyo alifanya ngoma ambayo inafahamika kama Subira ambayo alifanya na Skiibii. Kwa hiyo mtu mzima Ibraah ameshabatika kufanya korabo na wasanii wakubwa kutokea Nigeria akiwemo mtu mzima Joeboy, lakini na si tu Joeboy, pamoja na mtu mzima Sick B. Bana, kufanya korabo na mtu mzima Joeboy si jambo la kawaida. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Joeboy ni moja kati ya vijana ambao wako signed chini ya record label ya Mr Eazi ambayo inafahamika kama Empower Africa. Ni moja kati ya project ambazo zimekuwa zikiwachukua wasanii tofauti tofauti. This time around mwanadada Nandy ni moja kati ya watu ambao wamejiunga chini ya record label hiyo ya mtu mzima Mr Eazi ambayo imewasaini zaidi ya wasanii 100 kutokea Afrika ambao wana vipaji vyao, akiwemo mtu mzima Nandy, lakini akiwemo mtu mzima Godboy the way from Kigoma, Tanzania. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba msanii Joeboy all the way from Nigeria amezaliwa tarehe 21 Mei mwaka 1994. Kwa hiyo this time around ana miaka 24, lakini amekuwa akifanya mambo makubwa kwenye game la mziki wa Nigeria, lakini alishabatika kufanya kazi na mtu mzima Ibraah TZ ambaye yuko signed chini ya Konde Gang. Kwa hiyo Joeboy na Ibraah sio watu ambao wamezidiana sana. Joeboy wa 97 lakini Ibraah wa 98. Unaweza ukaona the way ambavyo waliweza kufanya vyedi na wakaweza kuachia ngoma ambayo ilifahamika kama Wawa. Lakini kingine ambacho nimekujulisha ni kwamba mtu mzima Ibraah ameshafanikiwa kuachia ngoma yeye pamoja na mtu mzima Skiibii all the way from Nigeria. Najua unapenda umfahamu Skiibii pia. Sasa sio kesi wala sio dawa na kusogeza naye this time around, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifanye, usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kule kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Kama nilivyokuambia kwamba licha ya kwamba anazidi kufanya vyema, mtu mzima Ibraah ameshafanikiwa tu kuachia ngoma mbili na wasanii kutokea nje, ambayo nimekuambia moja alifanya na Skiibii na nyingine alifanya na mtu mzima Joeboy. Sasa Skiibii ni moja kati ya wasanii ambao wako signed chini ya msanii mkubwa kutokea Nigeria ambaye anafahamika kama KC. KC tunakumbuka alishawahi kuachia ngoma na mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale.
Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Ibraah this time around anazidi kuchanja mbuga na kufanya vyema kabisa kwenye game la muziki wa Bongo Flava kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Last time kuna skendo ambayo ilikuwa inamtafuna yeye ya kutembea ye pamoja na mtu mzima Fahyma, baada ya yeye kuwa amepost picha ya Fahyma na kusindikiza na caption ambayo ilisomeka kama Mama J. Watu wengi walianza kumuita Baba J, watu wengi wakaanza kusema kwamba ni couple mpya mjini kutokana kwamba Rayvanny pamoja na Ibraah ni watu ambao wana kibifu fulani hivi cha kwenda. Kwa hiyo watu waliweza kuhusianisha, lakini mtu mzima Fahyma all the way from Bongo Tanzania, moja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri kwenye kiwanda cha modeling na fashion kwa ujumla, aliweza kuweka wazi kwamba hatakuwa tayari kuona mtu analitumia jina lake vibaya au anaweza kumchafua kwa namna moja ama nyingine, au anatumia picha yake kuweza kujinufaisha kwa manufaa yake binafsi, kitu ambacho wengi waliweza kupigia mstari na kusema kwamba mtu mzima Ibraah TZ ye pamoja na Fahyma sio wapenzi wala nini, lakini ni watu ambao wameingia kwenye drama na mtu mzima Fahyma aliweza kuwaasa watu wote ambao wanatumia picha yake kivinginevyo kwamba yeye sio drama queen na hata kuwa tayari kumuona mtu anatumia picha yake vibaya. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Fahyma this time around hayuko katika mahusiano na yule mkaka ambaye tunamfahamu kama Rayvanny Vanny Boy Toy la China, wengi wakimfahamu kama Raymond Mwakyusa kwa majina ambayo alipewa na wazazi, kijana fulani hivi all the way from Mbeya, lakini yuko signed chini ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gangsters, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Licha kuwa yuko signed chini ya WCB, lakini Rayvanny Vanny Boy bado ni CEO wa record label ya Next Level Music, wengi wakifahamu kama NLM, ambayo this time around inatoa uangalizi mkubwa kwenda kwa mwanadada Gucci, Rayvanny pamoja na mtu mzima Innoss'B all the way from Congo. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo NLM inakuja kuwa record label kubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Je, ngoma ya Ibraah ambayo inafahamika kama Jipinde itaweza kuvunja rekodi ambazo kaka zake, namzungumzia Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale pamoja na Harmonize Monenga Jeshi ambazo wameshawahi kuzivunja, mfano kufikisha viewers zaidi ya milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube, kufikisha subscribers zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Let us wait and see. Usisahau kudrop share yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. E bana, kama ni mgeni utaona maandishi ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari na familia media na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media na sign out.